Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tuna mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba ndoto kuu sita zinazoonyesha ishara kwamba vita imepangwa juu yako inayokuwa inataka kukuangusha. Nitakufundisha njia za kufanya ambazo zitakusaidia ili usiweze kuumia. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu anasema anazungumza na wewe mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto na maono, lakini pia Hesabu 12:6 anakwambia hivi kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba zangu zote, yeye nitazungumza mdomo kwa mdomo. Sasa unapoota ndoto hizi sita, jua ni adui amejipanga kutaka kukuangusha. Unachotakiwa utafanya nitakayokuelekeza. Ndoto ya kwanza, unapoona umepata ajali mbaya na kupoteza maisha ndotoni. Ukiona umepata ajali mbaya na ukapoteza maisha ndotoni, hiyo ni ishara ya wazi kwamba kuna roho chafu, roho ya ajali, roho ya mauti inakuwa inakuandama, roho ya mipango mibaya ya adui inakuwa inakuandama. Unachotakiwa ni kuhakikisha utafanya haya ambayo nitakuelekeza baadaye. Lakini ndoto ya pili, ndoto unashangaa unavuja damu nyingi sana ndotoni na unashangaa unapoteza uhai. Ulishawahi kuona ndotoni unavuja damu hadi unapoteza uhai? Hiyo ni ishara ya mauti, ishara ya kupoteza uhai, ishara ya kupoteza mwelekeo, na maana hiyo yote ni ishara mbaya. Lakini tatu, unapoota umeng'atwa na mnyama au nyoka na umekufa au umepata majanga makubwa, hiyo ni ishara ya wazi kwamba kuna watu wako wa karibu, lakini pia kuna roho za utapeli, roho za udanganyifu zinazokuwa zinalenga kukuathiri. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unaota umepigwa risasi, umechomwa na kitu chenye ncha kali na unakufa. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba adui amepanga mpango wa kutaka upate ajali, wa kutaka kukutumia majambazi au wa kutaka kuja kuathirika na vitu ambavyo havizingatii umakini. Lakini nane ni unapoota umeandikwa kwenye mti hadi kufa. Ulishawahi kuona unatundikwa kwenye mti hadi unakufa ndotoni? Hiyo ni ishara ya wazi kwamba ni roho ya mauti adui anakuwa anaipanga juu yako kwa kufanya kitu cha kiroho cha kishetani. Lakini mwisho kabisa anazikwa kwa lazima huku unapiga kelele. Unashangaa unazikwa kwa lazima huku unapiga kelele ukiwaambia kwamba sijafa au una. Sasa hiyo yote ni ishara ya wazi kwamba kuna watu ambao aidha ni wa eneo au ni watu wa karibu yako, majirani, maadui au marafiki ambao wanakuwa wanataka wakuathiri na waharibu maisha yako. Sasa unachotakiwa kuhakikisha ni kwamba linapokuja swala la kutaka kugundua au kutaka kuepuka ndoto yoyote mbaya, kitu cha kwanza kabisa lazima umshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu unamtukuza, unapomshukuru unahakikisha kwamba kuna possibility ya kusikilizwa lakini kufanyiwa kazi. Cha pili, hakikisha unaomba rehema na unasamehe, kwa sababu bila kusamehe au bila kuomba rehema kuna option nyingine ambayo unaweza upate hapo. Lakini cha tatu unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaanza kujitamkia yale ambayo Mungu amekupa mamlaka yayo, au yale ambayo ukiyatafakari, ukiyatamka, ina maana yataleta matokeo. Baada ya hapo, msihi Roho Mtakatifu aagize jeshi la malaika ambao watakayofungua na kubariki kila mahali. Mungu akulinde, akupe neema, aweze kukupa ufahamu wa kuweza kuepukana na ndoto mbaya. Kumbuka, ndoto mbaya asilimia kubwa ni matokeo ya dhambi zetu, mawazo yetu, fikra zetu ambazo hazijakombolewa, bali na kuwa tunaingia madhabahuni kila siku. Kwa hiyo Mungu akulinde, akupe neema. Tuna vitabu, tuna ushauri, tutakusaidia na Yesu akusaidie.